Siwezi.
Hatuwezi.
Kulala na mtu kwa kanisa.
Umenikana mimi.
Mko na machungu nyinyi.
Umenikana.
Alikuwa church.
Sasa umeniruka umekuwa
Kwa ofisi.
Na sasa kati
Ya church.
Kwa ofisi unaweza lala na mtu hapo wewe.
Kwani kuna kitanda?
Mnatuchanga.
Najua mimi sijawahi ingia kwa hiyo ofisi. Kuna kitanda?
Huwezi lala kwa ofisi na mtu.
Mimi nimeingia.
Pastor.
Yeah.
Tafadhali tuonyeshe.
Hajawahi.
Mambo yenye haiwezekani katika jamii. Ameweza kufuata mama mkwe, ameacha mke wake, ameweza kufuata wasichana mbalimbali, mbuzi, ng'ombe,
Kwanza ule ule anasema ule tena alilala na huyu.
Alilala paka na huyu. Nimeona mambo yake. Na ule alikuwa rafiki ya mke wake. Lakini naomba aniambie kulienda aje.
Sanisha hapa. Daktari wewe tusikoshanishe wewe.
Sasa wewe Wewe kwanza wewe ni mzee.
Mimi si mgonjwa.
Daktari
Kwanza hata hii kama hii ni joka fulani.
Pastor hajai kuwa na shida.
Hii ni joka.
Wewe.
Ume
No. Ah, wewe usiwachana. Usishike daktari, usishike daktari, usishike daktari. Tafadhali.
Mbona amekufa?
Mama achana na yeye.
Daktari kuja utusaidie.
Amekufa. Amekufa nishike.
Acha nini daktari afanye kazi yake.
Mwache daktari afanye kazi yake.
Hey, achaneni na yeye.
Wacha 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 wacha.
Achaneni na yeye.
Hajakufa.
Kai. Kai. Babe, ni nini? What's happening here? Mom, wewe.
Umekuja saa ngapi? Mbona
Kai, mom, si nilikuacha home.
Mbona hukunipigia simu ukaniambia unakuja?
Si nilikuacha home na mtoto wangu.
Kwa nini umekuja?
Babe, ni nini? What's happening here? This is my husband and this is my mother.
Huyu ni madhe?
Huyu ni mama yangu.
Umetoka wapi kwanza?
Huyu ni bwana Huyu ni mama yangu mzazi, imagine.
Ngoja, huyu ni mama yako mzazi?
Mimi ni mama yako lakini alitoka akaenda.
Kai.
Mbona unafanya hivi?
Nikaenda wapi mama, na wewe ndio uliniambia nimwache. So ulikuwa unaniambia nimwache ndio Sure.
Si kwa
Huyu bibi yangu alitoroka.
Sasa una mama yake.
Hebu kwanza mbona mmekuja na kamera mnamulika kwa nini? Tokeni.
Hapana, kamera ina issue. Kamera ina issue.
Kila mtu ajue.
Tokeni.
Kamera,
Mimi nilikuwa nakuja peacefully lakini sasa nyinyi mmeamua
Kamera ina
Mmekuja na kamera aje kwa nini?
Mmekuja na kamera ndio muongee.
Kamera kwa nyumba yangu.
Nimekuja naye ndio muongee naye.
Why?
Nilikuwa nakuja tu try kuongea ndio tumake boma yetu.
Hapana, tokeni kwa nyumba yangu. Tokeni.
Sure, mimi sikuwa na expect nitakuja
Tokeni.
Unajua lazima
nipate hivi.
No.
Mimi nilikuwa nakuja na cameras ndio at least muweze kuongea naye.
This is my house. Mbona hukunipigia simu?
It's your house lakini Mama yangu surely hapana, haiko ifike hapo.
Kwa nini hukunipigia simu? Mbona hukunipigia simu uniambie unakuja?
Mimi nimekuja na watu hawa kwa sababu watusaidie kwa hii ndoa yetu iweze.
Ngoja, kwa nini
In fact hata nimepata Biblia hapa. Surely unalalaje na mama ya msichana?
Ngoja, yeye aliniacha kwa nini?
Wewe ni hata kama watu wamewachwa lakini sasa wewe unafanya
Alitoroka ndoa yake kwa nini? No, just listen. Aliacha ndoa yake kwa nini?
Acha nikae hapa.
Hiyo kitu ya kwanza nataka kujua.
Unajua mimi nataka niwaulize tu swali moja.
Muulize ako na miezi ngapi?
Shida si miezi.
Yeah.
Mam, unafeel aje ukila?
Ako na miaka mingapi?
Ngoja, unalalaje kwa mwanaume mwenye ni kwa mzee ya msichana yako?
Bila kukanyaga kwa nyumba yake.
Yeye alimwacha.
Yeah, so nimewambia tukutane kwa hii episode kwa sababu daktari alikuja na lazima tujue hii mambo inaendaje, na vile unaangalia tu unaona daktari ako around, na daktari akiwa lazima kila kitu itajulikana hapa, tujue shida imetokea wapi. Na tumekaa kwa hema ndio tuweze kufanya mazungumzo, unaona. Alafu pia jua ni mingi, so tumeamua tufike hapa ndio tujue namna ni gani. So mimi nataka Mungu akusaidie, daktari wangu akusaidie upone.
Na mimi si mgonjwa. Mimi niko mgonjwa wapi? Mimi si mgonjwa.
Wacha kusema sema.
I'm not sick. Mimi si mgonjwa mimi. Mimi niko sawa.
Daktari mlikuwa mnasema nakuja.
Niko sawa mimi. Mimi niko sawa.
Yeye si mgonjwa, anatibiwa nini?
Hapana, mimi si mgonjwa mimi. Mimi si mgonjwa.
Hapana, nikiangalia kichwa ya pastor yangu ako sawa.
Hata hana shida.
Sioni mahali pastor
Mimi niko sawa, mimi si mgonjwa mimi.
So sasa wewe umesema wewe ni mwanakijiji.
Mimi mwanakijiji.
Hizo vitu zenye pasta amekuwa akifanya kumbe zinakufurahisha ama?
Sina niuma, kuna penye sina niuma.
Mpaka imefika mahali mtu amepoteza uhai juu ya hiyo depression, bado wewe unasema pastor umeangalia kichwa iko sawa.
Pastor kuna penye namuelewa.
Unajua?
Kichwa yake sio mzuri vile, lakini kuna penye namuelewa.
Wakati wewe ulisikia amelala na mpaka na kondoo, wewe ulisikia nini?
Sikuamini mimi juu pastor kulingana na penye namjua, sioni kama anaweza fanya kitu kama hiyo.
Juu anakupea pesa na kufunga macho na pesa.
Lakini inaonekana ni kama nimekula mulungula, lakini pastor sijaiona akiwa na shida.
Hapana. Wacha kwanza kuuliza pastor.
Lakini
Mimi niko sawa, mimi si mgonjwa mimi. Hata mimi nashinda mnaniletea daktari wa kufanya kazi gani?
Na mimi niko sawa.
Ako na makosa.
Mtatuambia venye Mtatuambia penye pastor ana makosa.
Makosa
Tunaanza kumtetea.
Pastor ana makosa.
Judy amekufa. Tunaanza kumtetea.
Ni kweli Judy amekufa.
Lakini sasa sikia.
Pesa hana shida.
Sasa utakienda usiangaliwe.
Hana shida.
Ako hayuko mentally
Niko sawa mimi. Mimi si mgonjwa mimi.
Kumtetea
Mimi niko sawa.
Yake iko sawa. Sioni mahali kichwa iko Iko sawa.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa mimi. Mimi ni mgonjwa wapi?
Funga macho hadi wewe.
Amegonjeka wapi?
Mimi si mgonjwa mimi kwanza.
Mpenzi wangu, hata sijui mnaongolelea nini.
Mimi niko tu sawa. Mimi si mgonjwa mimi.
We sasa hebu nielezee kwanza like mbona mimi kuna kitu sielewi. Wewe mbona mko na ukali sana na pasta? Unajua pasta ni mchungaji, hafai kuoneshwa kidole hata kama ako kwa hiyo hali.
So, mi nilikuwa demu yake, akanipea hata mimba, hakuwa na provide, so mi nikatoa hiyo mimba. Nilikuwa na mcall na mtext, achukui simu, reply text. Sasa ningefanya mi nikatoa
Ulikuwa unashiriki kwa kanisa?
Akanikatia mimi.
Wewe ulisema nakumbuka ukikuja mara ya kwanza uliniambia ulikuwa hadi secretary wa.
Mi nilikuwa secretary wake, but I don't know what happened.
We guys.
Pastor, hizo maneno ni za kweli.
Ah, hiyo si za ukweli hizo.
Kama ni ya ukweli.
Hizo si za ukweli hizo.
Si ya ukweli.
Hiyo si ya ukweli hiyo.
Sasa daktari,
Sio kweli hata kuna witness hapa.
Daktari,
Nishalala na wewe?
Unanikana?
Nishalala na wewe?
Eh.
Hapana.
Tulieni, hata kuna penye nimeanza kuelewa na huyu pastor wangu. Ni kama kuna penye ajielewi.
Ah, sijaila.
Kuna penye ajielewi, lakini tulieni
Si hata unajua mimi silalangi nje. Mimi silalangi nje.
Analala kwa nyumba kila siku.
Silalangi nje.
Acha nikwambie, unakuja hivyo kanisa. Hakuna kitu anafanya kanisa.
No, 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 no.
Anafanya nini?
Si ameajiri hao watu, kuna watu kama waajiri, Nini?
Mimi silalangi nje.
Ako na wanawake huko ndani ya ofisi yake.
Pastor
Hata hivyo.
Hakuna.
Tulieni, tulieni.
Hiyo
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa
siamini.
Mimi sijailala nje, mimi nashindaga kwa nyumba.
utaniamini mama. Amekufa mama.
Najua najua Judy amekufa, lakini hiyo ya kulala na wasichana kwa ofisi hata sielewe mimi.
Usiku lazima nifike kwa nyumba. Hakuna, wewe unaweza lala na mtu hapo?
Usimwamini. Mama, kana lala na punda.
Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Hatuwezi.
Kulala na mtu kwa kanisa.
Umenikana mimi.
Mko na machungu
Alikuwa church.
Umeniruka sasa.
Alikuwa church.
Sasa umeniruka, umekuwa
Kwa ofisi.
Na sasa kati
Ya church.
Kwa ofisi unaweza lala na mtu hapo wewe?
Kuna venye mnatuchanga.
Kwani kuna kitanda? Najua mimi sijawahi ingia kwa hiyo ofisi. Kuna kitanda.
Huwezi lala kwa ofisi na mtu.
Mimi nimeingia.
Pastor, tafadhali tuonyeshe.
Yeah.
Hajawahi lala nje.
Ngoja, si hao wanasema nishalala nao. Watoe evidence.
Wanatoa aje? Watoe longi.
Nililala nao wapi?
Watoe longi, si ndio?
Mimi sijailala nao mimi.
Haki siamini.
Kwa kanisa. Just imagine kwa kanisa, kwa ofisi.
Ni nini
Hakuna.
Sasa mimi sina shida, daktari ako hapa.
Hakuna.
Wacha tusikie daktari anasemaje. Mimi hata sijui daktari.
Halo bwana.
Na mimi nataka uchukue usukani. Tutulieni, tutulieni sasa.
Eh,
Daktari, wewe sasa wewe ndio take control hapo hivi. Wewe ndio.
Nashukuru sana Bwana Isaac kwa kunipa nafasi hii, maana hii ndio kazi yangu. Umeniita nikiwa mbali, lakini nimejaribu niwezavyo, maana wewe
Asante, asante.
Ndio najua vile huwa nafanya kazi na nimesema lazima nifike niweze kusuluhisha mambo yenye iko huku. Nimejaribu kupika picha yangu hapa, kuna mambo mengi sana hapa. Sana sana kuna mchungaji hapa, sikia ni mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu aliweza kusukumiwa laana na kaweza kufanya mambo yenye haiwezekani katika jamii. Ameweza kufuata mama mkwe, ameacha mke wake, ameweza kufuata wasichana mbalimbali, mbuzi, ng'ombe,
Kwanza ule ule anasema ule tena alilala na huyu.
Alilala paka na huyu. Nimeona mambo yake. Na ule alikuwa rafiki ya mke wake. Lakini naomba aniambie kuliendaje. Msichana,
Kuja, kuja tusimama tu. Azinaje?
Naomba utuelezee ulioyaona ama wewe ulikuwa rafiki wake wa karibu.
Mi nilikuwa rafiki wake wa karibu wa Judy. Hadi ndo aliniambia niende church. Mi sikuwa naendanga church. Ndo aliniambia nikaanza kwenda church hivyo hivyo tu. Pastor akaniita kwa ofisi yake hadi nikashtuka. Judy akaniambia wewe ndio usikize pastor. Si mimi nikaenda juu namheshimu. Akaniambia anataka kuniweka cheo ati nikuwe secretary. Nikamwambia mimi siwezani. Mi bado sijaokoka, mi si mwokovu. Akaniambia unaweza fanya tu hii mambo Nataka ukuwe mtu wangu. Nikamwambia mtu wako aje? Akanikatia katia hivyo, mimi nikakatanga. Nikaambianga Judy. Judy akaniambia huyu mume wake amemshinda. Nikamwambia Judy, sasa utaenda wapi na watoto? Akasema mimi nitaacha mume wangu niende mahali nitaenda, nataka nikujua nitajua. Na sasa tumearifiwa kuwa Judy amekufa juu ya huyu.
Hata kile kifo cha Judy si kupenda kwake ama si kupenda kwa mzee wake. Juu yale anayoyafanya alisukumiwa kutoka kwa pasta wenzao. Waliona ako na nyota ambayo ingeweza kufika mbali, na waliona anaendelea kufanya mambo makubwa ile wale wenyewe hawajaifanya. Kwa hivyo waliamua kumsukumia laana, pepo za kutafuta wanyama, binadamu akilala nao. Na hiyo nimekuja hapa kwa sababu ya kusuluhisha na kumaliza vitu za aina hiyo zenye zinaharibu watu katika ukoo ama katika jamii. Kwa hivyo msichana, nasikia mambo yako, lakini hata na wewe nakuona kwa turubini uliwahi lala na pastor.
Mimi nikalala na pasta lini?
Ngoja, wallahi.
Mimi nikalala na pasta siku gani? Mimi nilimkataa.
Nimekuona kwa turubini.
Nilimkataa, sijalala na yeye.
Turubini yangu haijawahi tanganya.
Mimi sijalala na pasta. Na kwanza ulinionea wapi?
Nimekuona mimi naona mambo yenye wewe huoni.
Unajua nilikuwa nashangaa, unajua mimi naye nilikuwa nashangaa mbuzi, kondoo, nini na wewe bado uko kwa ofisi na ulisurvive aje?
Ai, kwani unanichunguza? Ai.
Eh?
Mimi naona mambo yenye huwezi ona.
Na umejua aje tulilala na yeye?
Hata mwingine ndio huyu.
Sasa usibishane, kama uliwahi lala na mchungaji sema tu. Huyu daktari adanganyangi.
Sawa basi, niliogopa kusema.
Ah, sio sawa basi, tuambie kama ni kweli.
Sawa, nililala na yeye. Ni vile niliogopa kusema Judy akiwa. Mama ndio nilikudanganya, nililala na yeye.
Niwaambia.
We?
Niliogopa kusema Judy alikuwa hapa angenikasirikia.
Pastor ni ukweli. Pastor, hizo maneno ni za ukweli.
Judy angenikasirikia.
Anasema nini huyo?
Ni kama yule daktari amepewa pesa na hawa wa kuwekelea, si ndio?
Anasema
Ni ukweli nililala na yeye.
Mimi sijailala na mtu wa
ulilala
Nililala na
kanisa.
na huyu msichana?
yeye.
Hapana.
Ulilala naye?
Mam niamini, mam ni trust, nililala na yeye.
Muulize wapi? Muulize wapi?
Na vile
Ulala naye wapi?
Na
ananionyesha ananipenda.
Muulize wapi?
Alikuja kwangu. Hiyo wakati nilikuwanga mgonjwa, akasema nakuja kuniombea, sikuanga job.
Kwa nyumba. Alafu
Akakuja kuniombea. Sasa hivyo kuniombea, I don't know what happened.
Eh?
Sasa najisikia nimeamka nikajipata niko.
Mimi nilikuwa nakufanyia deliverance.
No, si but ulilala na mimi.
Mimi nilikuwa nakufanyia deliverance, sikulala na wewe. Lazima nikuponye zile mapepo umerushiwa, lazima nikuponye.
Basi nililala na nani? Unataka kusema nililala na nani?
kwa hivyo wewe
pastor,
Nililala na yeye.
Sikulala na yeye, mimi nilikuwa nakufanyia deliverance.
unadanganya tu unanipenda.
Mama
usijali pastor.
Ngoja,
Sasa
Mama tulia,
anakudanganya.
ngoja.
Mama huyu ni
mama tulia.
Mimi
Mama tulia.
fisi. Huyu ni fisi.
nilikuwa nakufanyia deliverance. Unaona ile deliverance?
Hawa ni kulipwa wamelipwa waseme pastor ni
Huyu ni fisi mama,
Ilikuwa deliverance.
mbaya. Pastor si mbaya.
usimwamini. Huyu ni fisi.
Nashindana na pastor.
Sikulala na yeye.
Imagine nililala na yeye.
Tafadhali.
Ilikuwa deliverance ile ya kumuosha miguu hivyo.
Si alikuwa chali yangu. Alikuwa chali.
Alafu kutoka hapo ukafanya nini?
Deliverance si kulala na yeye. Si kulala na yeye.
Mbona
Mimi nilikuwa nakufanyia deliverance.
Nililala na yeye.
anasema ulilala
iko sawa.
Kwani deliverance mtu anafanyia akiwa aje?
Hawa ni wanyakulipa
Iko sawa.
akiwa hana nguo.
waseme pastor ni mbaya. Pastor si mbaya.
Unamuosha miguu.
Nililala na yeye. Sasa
Sawa.
Hiyo ndio deliverance.
nililala na yeye. Unanicheat.
Sawa, keti. Keti, asante.
Nililala na yeye. Mama
Hiyo ndio
Sasa
huyu mtu ni fisi.
deliverance.
Huyu hadi si pasta, huyu ni fisi.
so tunafanya aje?
Na nimesema ukweli.
Daktari, hebu tusaidie na hii kazi.
Hebu nawaomba mkatulie. Nimalize hii kazi, watu mkaweze kuenda shughuli zenu. Huyo msichana mmeona vile nilisema? Amekiri na ameitika. Mwingine ndio huyu. Nashangaa sana mpaka CCTV yangu inashika huyu mama. Inasemekana ni mama mkwe.
Mamkwe kabisa. Yeye ndiye amezalia huyu bibi.
Mama mkwe amesalia huyu pipi na ninaona wako na uhusiano.
Ah, wako naye.
Sawa, si kupenda kwao, si kupenda kwa pasta, si kupenda kwa ule mama. Yale mambo pasta alifanyiwa makubwa na hiyo cho ni kitu kitoko kwangu. Pasta,
Lakini mimi si mgonjwa.
pasta,
Mimi nasikia tu niko sawa.
unajua
Si hakuna mahali kuna niuma. Niko sawa kabisa.
unajua nini? Niwaeleze kidogo. Hii dunia ukitembea upatane na mwenda wazimu. Ukimwambia wewe wazimu, atakwambia yeye si wazimu, wewe ndio mwenda wazimu.
Ni kweli.
Mwenda wazimu hajijui kama yeye ni wazimu.
Kwa hiyo mimi ni wazimu.
Ni kweli.
Yuko sawa.
Kwa hivyo
Mimi ni wazimu, nauliza ni swali tunauliza, mimi ni wazimu.
Wewe ni wazimu.
wewe sio wazimu.
Daktari, umeanza kuvuka mpaka.
Tunalala hadi na Buda.
Wewe sio wazimu.
Mimi ni wazimu mimi.
Daktari, umeanza kuvuka mpaka.
Nimepika story.
Yuko sawa.
Ukirudia hiyo ya wazimu hapa.
Lakini mbona mimi naona ako sawa?
Hapana, mimi siwezi kuwa wazimu mimi.
Ayu,
Nimepika story
Na mimi niko sawa.
unamtetea.
waelimishe.
Mimi niko sawa mimi.
Nililala na yeye tena
Daktari, nikuulize
Ako
unamtetea.
vizuri.
sawa.
Mwenda wazimu ni huyu ama ni hawa?
Yeye ndo wazimu.
Mimi ni wazimu mimi.
Yuko sawa.
Nani mimi? No, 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 no.
Yuko sawa.
Mimi si wazimu mimi. Mimi niko sawa.
Hapana.
Ah, tutulieni,
Nisikilizeni, nisikilizeni.
Huyu si mtu wa Mungu.
tutulieni. Tusikie daktari.
Mimi niko sawa mimi.
Nisikilizeni.
Niko mahali hapa kumaliza huu ujinga ambao pasta alifanyiwa, na hicho ni kitu kitoko kwangu. Pasta,
Naam.
mimi sijawahi fanya kazi ikafeli. Nikifanya kazi mahali lazima izae matunda.
Kwa hivyo mimi ni wazimu.
Pasta, wewe si wazimu. Kuanzia leo pasta, kuanzia leo yale maneno yamefanyika kwako yanaisha sasa hivi. Lazima mambo mazuri yatendeke. Hata ukiwa mahali popote, hata tukiongea tu kwa simu hivi, ujue hata kama we ni mgonjwa, huwezi kufa hata siku moja. Lazima utashikiliwa na tu maongezi yenye nimeongea nayo na utakuwa sawa tu. Ila tu tukipatana ukuse hii fimbo yangu ama nikufanyie mambo yangu mahali popote nilipo, utakuwa sawa. Mahali hapa
Mimi si mgonjwa mimi.
So mimi nimetaka
So usaidiwe, tuone kama wacha usaidiwe.
Mimi si mgonjwa. Ngoja, mimi si mgonjwa mimi. Mimi si mgonjwa.
Acha kusaidiwe.
No, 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 mimi si mgonjwa mimi.
Lazima usaidiwe.
Mimi si mgonjwa.
Hayuko sawa.
Hapana, mimi niko sawa mimi.
Wacha kusaidia. Hayuko sawa.
Mimi niko sawa.
Tena unamtetea.
Mimi niko sawa mimi.
Mbona hutaki kusaidika?
Mimi niko sawa. Si niko sawa.
Mwache daktari amsaidie.
Mimi si mgonjwa mimi.
Uko sawa kwani nyinyi mko aje? Mtu anaumia na mnasema uko sawa.
Mimi si mgonjwa mimi.
Daktari amepewa pesa.
Mimi si mgonjwa.
lazima nifanye mambo yangu.
Mimi si mgonjwa mimi.
Sasa
Hayuko sawa.
Mimi si mgonjwa mimi.
Wacha usaidiwe.
Mimi ni mgonjwa mimi.
Wacha usaidiwe.
Mimi ni mgonjwa wapi mimi? Mimi niko sawa.
Wacha usaidiwe na kuwe sawa. Hayuko sawa.
Hapana, mimi niko sawa mimi.
Anatibiwa nini kwanza? Anatibiwa nini?
Mimi niko sawa mimi.
Na huyu daktari ameleta fujo hapa.
Ngoja, mimi niko sawa mimi. Mimi si mgonjwa.
Daktari kutukosanisha hapa. Daktari wewe tusikoshanishe wewe.
Mimi niko sawa, mimi si mgonjwa.
Unajua sasa wewe
Anatibiwa nini?
Mimi si mgonjwa.
kwanza wewe ni mzee.
Daktari usikuwe unatukosanisha.
Kwanza hata hii kama hii ni joka fulani.
Pastor hajai kuwa na shida.
Anatibiwa nini?
Hii ni joka.
Nini?
Wewe.
Amekufa.
No, no.
Umemuua kama ule
Ah, wewe usiwachana.
mwingine alifanya nini?
Usishike daktari, usishike daktari, usishike daktari. Tafadhali.
Mbona amekufa?
Mama achana na yeye.
Amekufa.
Daktari kuja utusaidie.
Amekufa.
Hapana, mwache.
Amekufa.
Acha.
Amekufa, nishikeni.
Mwache.
Acha nini daktari afanye kazi yake.
Mwache. Mwache daktari afanye kazi yake.
Hey, achaneni na yeye.
Wacha, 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 wacha.
Achaneni na yeye.
Hajakufa.
Hajakufa.
Daktari asikuwa amekufa.
Simama, hajakufa.
Mama mtoto wangu amekufa sasa, amechukua kwa Mungu.
Hajakufa. Tulia, anatibiwa, hajakufa.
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 Ah, nice, nice, nice,
Daktari.
Hajakufa.
nice.
Ona, ona, hajakufa.
Nice.
Mbona ameamuka?
Hajakufa. Hajakufa.
We, itabidi
Hajakufa.
Ameamka.
Mamu angekufa amekuwa sawa.
simama. Simama.
Pastor.
Amekuwa sawa.
Turudi. Ni nini?
Mambo ya pasta.
Yaani kwani hiyo fimbo iko na nini unamuguza na anaanguka?
Hii fimbo ni dawa.
Nilikuwa wapi mimi?
Twende.
Sio umekuwa sawa pastor.
Yeyote anayefaulu kugusa hii fimbo ataona mambo makubwa kwa maisha yake. Kwa hivyo pasta amepona na hakuna yeyote ambaye atakayetokea amfanyie upuzi na uchawi ya ujinga.
Afadhali.
We.
Yeyote atakayejaribu kumfanyia uchawi ya ujinga
Turudi tukae chini.
Hakuwa sawa.
atamalizwa, ataanguka huko.
Asante daktari.
Uliona pasta akianguka? Ule atakayemuonyesha kidole akimuonyesha hivi ataanguka hivyo na hata hairudi.
Asante sana daktari.
Atakuwa amekufa. Kwa hivyo huyo amepona.
Hebu nataka nizungumze na mchungaji.
Yes, naam.
Habari ya sasa?
Bwana asifiwe.
Amin.
Uko poa?
Niko salama kabisa kabisa.
Mko salama kabisa? Hata mimi tuko sawa, tunashukuru.
Hebu nakuomba unatujua sisi wote.
Yeah? Naweza fahamu.
Ehe, ule ni nani?
Huyu ni msichana nilikuwa nimeandika kwa kanisa.
Na huyo.
Huyu ni mama wa bibi yangu.
Mama bibi yako ama mchumba wako?
Ni mama Judy. Huyu ni mama Judy.
Sio mchumba wako.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unanikataa tena?
Kukataa.
Wewe si ni mama ya Judy?
Haya.
Eh?
Ya.
Si ulikuwa mpenzi wangu?
Mimi sikuangi na yeye mimi. Mimi nakuanga na msichana wake.
We, si ulikuwa mpenzi wangu?
Hakuna, no, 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 no. No, no. Hiyo inaweza kuwa ni pepo.
Mbona ananikatalia mbele ya?
Eh?
Na daktari nikaa
Hapana.
Si
umefanya kazi.
Hapana.
alikuwa mpenzi wangu huyu.
Hakuna. Wewe ni mama ya Judy.
Tuombe basi.
Na Judy,
Tuombe basi mchungaji.
pigeni magoti tuombe.
We, guys, umeona vile daktari anafanya mambo yake. Hiyo fimbo sijui ameshika, naona si muscle imeanza juu. We, noma sana. So, ako sawa, mimi naona mambo iko sawa. Wacha tuone next itakuwaje, lakini naomba Mungu amesaidia. We, tuonaneni.